Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Naam, ndugu zangu wa Nadua Online TV, kwa wale wapenzi wa tarasimati, hii ni miongoni mwa tarasimu zenye kazi nyingi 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 na yenye kufanya mambo mengi mengi sana. Tarasimu hii inaitwa tarasimu ya kinga. Inaenda kwenye kinga ya shamba, inaenda kwenye kinga ya magari, inaenda kwenye kinga labda ya mwili, inaenda kwenye kinga ya miji, ya ofisi na masuala mengine. Namna yake uiandike kwenye karatasi nyeupe, sawa sawa, eh? Andika hii tarasimu kwenye karatasi nyeupe isiyokuwa na makaratasi marangi au mistari, ile ni nzuri kwa Tanzania huku tunaita white paper hizi. Siku iwe ya Jumamosi, muda ule wa dhuhari kamili ile ya mchana ile. Siku ya Jumamosi mchana unachukua karatasi yako nyeupe, unaandika kama unavyoiona hapa, unapoiona. Huku mwisho kuna hii neno nasema la haula wala quwata illa billahi la ali la azim. Sawa sawa. Kisha baada ya kuandika tarasimu yako unaizungushia Suratul Falaq, yani ile bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Andika kwa katika karatasi nyeupe kama tulivyozungumzia, lakini peni inayotumika au wino unaotumika hapo uwe wenye rangi nyeusi. Baada ya hapo, wengine wanaitengenezea kama azima kabisa, lakini tafutie tu sehemu ambayo utakuwa unaweza kuistiri. Kwa mfano kama ni gari yako unataka kuomba Mwenyezi Mungu akuepushe na ajali zile zinazosababishwa na majini barabarani na uchawi, wengine na hasadi tu za binadamu, au wengine wanaweza wakachukua tarasimu ambazo ama uchawi ambao unaweza kusababishwa na watu au wanawanga na hivyo. Kwa hiyo unaweza ukaitumia katika mazingira hayo, lakini hata kama wewe labda una jahazi, una boti, meli, sijui nini, kuna ajali nyingi huko ndani ya maji, kuna majini wachafu, kuna wabaya, kuna watu aina mbalimbali ambao wanaweza kukusababishia hasadi na wewe ukapotea kabisa kabisa katika maisha. Kwa hiyo hizi ni miongoni mwa zile tarasimati ambazo mojawapo nilishawahi kuifundisha mwaka jana. Nilisema kuna tarasimu ambayo inaweza kufanya mambo mengi, inaingia kwenye tiba, ilikuwa inaingia kwenye mambo mbalimbali, lakini na hii ni miongoni mwa tarasimati ambayo inaenda kwenye kinga kokote pale. Ila tu unapoimaliza kuiandika, chukua kama ubani wako mzuri, kama udi, unaweza ukavunja vunja, kuchukua moto kidogo ukaifusha. Ukiweza kusoma, soma barahati, barahati, kariri, kariri, tatariri, tatarini, majina yote yale ya barahati moja, au karudia mara tatu, karudia mara saba, karudia mara 11, ni wewe tu. Kisha unamwomba Mwenyezi Mungu, Rabbi, kupitia tarasimati hii iliyojaa viumbe wakubwa wakali wa kwenye maji na kwenye bara, mimi naomba ulinde, labda kama ni ofisi yangu, kama gari langu, labda kwenye biashara yangu, sababu kuna machuma ulete huko na masuala mengine, sasa tunaelewa hayo, na au mimi mwenyewe unilinde kwa uwezo wako. Kwa hiyo hii unakuwa inatembewa nayo kama mtu, kama kwenye gari inawekwa tu pale mbele kwenye kile kipando, kama safina au kama ni boti au kama ndio kitu gani unaweka pale. Kwenye basi unaweza ukaiandika ukaiweka sehemu mbele pale kwa dereva, ukaitafutia sehemu, kama duka unaweza ukaitafutia sehemu. Basi Allahu aalam, mwenyewe ataona majukumu. Hata kama uliona kama kuna watu wana tabia ya chuma ulete, kuna watu wana tabia kukufanyia ubaya wa aina yoyote ule, kwa utukufu wake Mwenyezi Mungu utaona miujiza na maajabu ya rasilimali. Lakini vile vile kwa wale wenye changamoto mbalimbali wanaweza kutamani Kutaka mawasiliano inshallah, namba ulizoziona hizi ndo namba ambazo unaweza kupatikana mimi mwenyewe. Lakini usikose kwa ofa vitabu ya mwisho wa mwaka ambayo kila kitabu kimoja ni kwa 10,000 ya Tanzania. Vitabu vyote vinapatikana Mbagala za KM, ama unaweza ukapata kwenye njia ya simu yako. Kwa wale wenye kwa karibu na Mbagala za KM, basi wanaweza kufikia pale ukavipata vitabu, ushindwe wewe tu. Lakini kwa wale ambao wapo mikoani, kama kawaida, upo taratibu, unaweza ukatumiwa kwa njia ya mabasi. Swali, ushauri, maoni mbalimbali, inshallah unaweza tukawasiliana. Nadua Online TV.